Sasa unapozungumza masaa mawili matatu, hatimaye inakuwa ni kero kwa watu. Kwa hivyo mimi niseme tu hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba inna likulli sa'in ghaya, hakika kila chenye kuhangaika kina mwisho. Wa ghayatu bin adam almaut, na mwisho wa mwanadamu ni kufa. Hawa ndugu zetu ambao tumewakusanyikia mahala hapa walitumikia sana hii dunia, walihangaikia sana, kwa kila mmoja katika sekta yake, kwa kila mmoja kwa kile ambacho amekusudia kukitafuta katika dunia hii, lakini leo hii hatunao katika dunia hii, mashallah, wameelekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi tujue ya kwamba kama wao walivyoihangaikia dunia hii wakaiacha, kadhalika na sisi ni muda wetu, kama vijana tunavyosema sasa hivi kwamba muda wetu. Kwa hivyo na sisi tutaihangaikia dunia hii kwa kadri ya muda tuliopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya muda na sisi tutaiacha, tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kikubwa ndugu zangu wa Kiislamu, kikubwa tufanyeni ibada, kwa sababu mauti yatampitia kila mmoja, awe anaumwa awe ni mzima wa afya, lakini muda wake ukifika, basi litatokea lenye kutokea, ili mradi arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kule kwa Allah hutoenda kuulizwa kwamba ulikuwa na mali gani duniani, labda ulikuwa na hela nyingi, ulikuwa na ng'ombe wengi, mbuzi wengi, ulikuwa na magari. Hapana, kwa Allah hutoenda kuulizwa vitu kama hivyo. Kinachotakiwa kule ni matendo yako mazuri ambayo uliyafanya hapa duniani, ndiyo itakuwa msaada wako kuanzia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo kikubwa, ndugu zangu watu Waislamu, tufanyeni ibada, ibada ya uhakika, ili twende tukakutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wenye kusalimika. Kwa hivyo kwa machache haya nisiwachoshe, kila mmoja anajua sababu iliyoacha aumbwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema sikuwaumba majini na wanadamu ila nataka waniabudu, sitaki kwa wao riziki wala sitaki wanilishe, nataka waniabudu, wafanye ibada ya uhakika. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili pale atakapomkuta mauti akutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kusalimika. Kwa hivyo kwa machache haya, wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.